Term.
One time.
Francis Atwoli, naona leo uliongea ukasema ati sasa ule president uko na yeye is the best, na ukasema there is no alternative. One term. Hebu tukuelezee Bwana Francis Atwoli, wewe ulikuwa rafiki wa Raila Odinga sana. Tunaomba Mungu mwenye alichukua Raila Odinga akukujie muende pamoja. One term. Wewe kazi yako ni kulala na tusichana tudogo, wakati wafanyikazi wanateswa, wanakatwa housing levy, unanyamaza. Wafanyikazi wakiongezewa taxes, unanyamaza. Lakini wakati wewe huna kazi, wewe ni shenzi, kama vile unaita Wakenya washenzi. One term.
One time.
Wewe tunakuombea Mungu akuchukue ende akupeleke kwa Raila Odinga akupea adabu.
Hey!
Tuliona hata kuna kasia iliuliza maneno ya Mama Ngina. Mama Ngina is blessed.
Yes.
Lakini tunajua laana iko kwa Atwoli. Wafanyikazi wakiteseka ni Atwoli. One term.
One time.
One term.
One time.
Unajua wafanyikazi wameteswa hadi inafika mahali William Ruto anaona hizi kura za wafanyikazi zimeenda. Anajua hebu nitoe sijui 5%. Na utapata alisema that wenye wanalipwa 30,000 and below wafanye nini? Waondolewe taxes. Utapata wenye wanapata 30,000 and below ni watu wake peke yake. One term. One term. Hebu niwaelezee kitu moja. We should respect our constitution. Kama wewe umepatiwa kazi ya COTU, fanya kazi kwa COTU. One term. Kwani COTU ndio nini? Wewe umekaa hapo miaka 96, umesaidia Kenya na nini? Yeah?
Nothing.
Ako na kutu. Huyu hawezi kuwa na kutu, ana msichana wa 12 years, kutu inatoka wapi? One term.
One time.
Hebu tukue wa true, eh? Ati tukue wa nini?
Wa real.
Ati waliri sana, wewe umeanza kuweka Kiingereza. Sasa kuna kaja
Yeah.
Mambo ya Francis Atwoli.
Atwoli.
Atwoli number one amesema 10 years are not enough kwa president kuserve inchi. Bwana Atwoli, tunajua umekatalia katika kiti ya COTU. Na mambo ya urais si mambo na kama kiti ya COTU. Penye ambao unaweza bribe watu 100 wa kurejesha ati waseme Atwoli tosha. Number one, nataka kuambia Atwoli hivi. Unaweza fukuza mange kwa msitu lakini huwezi fukuza msitu kwa mange.
Very true.
Tunajua Atwoli hiyo kuongea yako ni Kasongo amekwambia enda useme hivi na alafu ongeze uongo hapo. So tuko rada hii game. Na saa hii atuongee mambo ya miaka 10 ni 5.
ati tano, moja na nusu.
Ruto mwenyewe tunakumbuka akisema kwanza munipatie miaka 5 ikinilemea naweza na nyumbani. Sasa yeye anatuambia ako ready kuwa evangelist. So ashaona tayari anaenda kufanya biashara ya kanisa. Na hiyo biashara ya kanisa hapo utakuja kutupa tear gas ile unafanya saa hii hapo.
Hey.
Wacha tuchukue serikali tutakuja hapo. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua maandamano ambayo unapanga, ikiwezekana weka maandamano Saturday kutoka saa 1 asubuhi mpaka tunaenda mpaka kesha ya maandamano. Tunaamuka following day Sunday tunaenda kutubu dhambi kanisani.
Hey.
Kabisa.
Na kanisa ni yetu.
So nataka kuambia nilikuwa naongea Ruto. No, nilikuwa naongelea mambo ya Atwoli.
Kasongo.
Atwoli, wewe ni mzee unafaa kuwa nyumbani, unachunga wajukuu. Wewe kazi ni kukimbishana wasichana ambao kwa miaka 14 years alafu unakuja kutuambia miaka 10 si enough. Who are you? Wewe ni nani?
Who the hell do you think you
This guy, huyu jamaa ndiye alikuwa anasema they will not believe it. Sasa yuko kwa Sonko sasa anasema they are believing it. Bwana, huyu jamaa anatuona aje? Alisema atakata miti yote. Sasa miti haikatwi. Yeye ndiye anapeana advice. Huyo wa Munyoro ni mtu wa mkabila. Ndio ufanyie hivi. Atwoli, chuma chako kimotoni.
Atwoli.
Na wacha nisiongee mbaya kwa sababu unaweza nilaani, lakini kuna laana nyingine hata pia Mungu hawezi kubali ifike mbinguni kuje. Haiwezi. So Atwoli, mambo ya time limit achana nayo.
Laana ni ya baba.
Wewe fanya kazi yako, wewe iba peke yako, pora peke yako. Hiyo achana nayo. Pora peke yako. Wacha kuja kutoa advice mambo ya time limit. Na mujipange 2027. Wacha nilikuwa nasema ati atakata miti. Number 1 tunakuja place ambao huko. Kwanza huko na mabibi wawili. Lazima utafute bibi moja kimbikimbi tumpatie. Ndio wako na nguvu ya kiume. Wewe ni mzee umeshindwa kuperform na hatuogopi, tunakwambia ukweli.
Ana nguvu.
Ana nguvu. Wewe unajua mtoto mmoja wa Atwoli?
Atwoli akikwambia umpe bibi yako.
Sijaiona.
Bibi yangu. Unajua, najua tu.
Sijaiona.
Unajua Atwoli ako na kitambi kubwa sasa lazima inue hivi ndiye kaweze kuamuka sasa ndiye aweze kuweka sasa. Unaona sasa hata siwezi babaika.
Bibi atarudi.
Unajua bibi atarudi tu, bibi atarudi tu.
Yako.
Bora tu ningoje tu breaking news. Mimi nangoja tu breaking news, nothing else. Mimi najua next ambayo itahappen ni kitu gani.
Yaani nataka kusema Atwoli yake ametakini.
Ametakini. Wewe ushaiona Atwoli amefungia longi hapa kwa West, anafungia kwa kitambi. Ndio sasa asionekana ako na kitambi. Alafu sasa akikaa chini unasikia anasema shenzi sana. Sasa wewe ndio mshenzi. Wewe ndio mshenzi.
Unajua Atwoli alikuwa rafiki ya baba sana. Anafaa mfuate.
Atwoli, sio mimi nimesema hiyo, ni yeye. Ni wao ndio wamesema hivyo. Mimi sikuombei kufa, lakini nataka ukae hapo kidogo uone serikali ambayo inakuja ikiweza kutekeleza yenye ambayo ameweza kuahidi wananchi. Nataka nirudie mambo ya siasa ambayo inakuja hapa mbeleni. Kama unajua uko na agenda unataka kusimama urais, wacha kutuambia utafanya ati sijui mambo ya education. Tuambie uko na mpango gani na education. Unaweza kutuambia hayo lako na education. Hiyo si agenda. Tuambie tutatua pesa wapi tuweze kuelimisha watoto wetu. Kama ni tax yetu kae tukijua ni ushuru wetu tunaenda kuchukua na itakuwa hii percentage tutasema ni sawa. Hata pia ilikuja tuambie nataka munichague nikuwe mwizi nitakuwa nawaibia pesa. Tutakuchagua. Wacha kuja kutuambia fake promise mambo ya Singapore. Kidogo kidogo juu ya bota ni ile story ya jaba, unaweza kutuambia mambo ya nyota. So ili tuambie mimi mkinichagua nitakuwa napiga risasi ya miguu. Tutakuchagua. Tuambie ni ukweli.
Si tunakata tu.
Tutakata tu miguu. Wewe tuambie mimi mkinichagua nitahakikisha hakuna mtu ambaye kila mtu nitahakikisha ako corrupt. Sawa, tutakuchagua. Juu hata mimi nataka corruption. Wacha kukula peke yako. Mimi nataka corruption. Hata sasa ikiwezekana sasa hii Ruto wewe nijenge yangu 2.5 million. Sasa hapo pengine ukisema utaingia tukupatie sijui ati utuibie ni sawa. Tunaweza sema ni sawa huyu jamaa tunaweza ongea. Lakini 2.5 kama ifiki wacha ikae. Na upatie kila mtu 2.5. Si mtu mmoja
Ukitaka 2.5 million enda kwa Ruto akupige risasi utapewa.
utapewa na ni risasi ya mguu.
Sasa alafu huyu mama anaenda kuongea Anne Waiguru, si expect uongee mahali mambo ya mchele wewe. Wewe sijui hata utaikani kuongea mahali popote. Wewe muishika gwaru, wewe ni mwizi. Uliiba pesa ya NYS, sasa ukakuja hapa tena ukachaguliwa governor, sasa uanze kututapikia vile unajua. Na nimekuona sana kwanza unatajataja hiyo mdomo yako unatajataja Gachagua. Gachagua sio wa ligi. Whatever. Wewe hauko ligi ya Gachagua tafadhali. Ligi yako uko tu hapa chini. Hiyo kiketi ya governor anaweza pita aende mahali pengine. Ni wapi pengine anaweza enda isipokuwa governor?
Labda kwa choo.
Na Gachagua amekuwa mpaka deputy wewe wache hiyo mchezo uko nayo. Tutoke hapo. Nelson Havi, asante sana kwa wale watu wenye wameongea leo, majority. Wewe ndio mmoja mtu mwenye ameongea sense. So asante sana, tunahitaji wanaume kama wewe hapa Kenya. Hongera sana. You are a good man, a noble man. Asante sana. Tutoke hapo. Twende kwa Sifuna. Sifuna, hiyo kazi mnafanya ni mzuri na sio Sifuna.